Uganda The Cranes katika mchezo wa awali ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam walipata ushindi wa bao 1-0, bao la Travis Mutyaba, ikiwa ni mchezo muhimu kwelikweli kutoka pande zote mbili. Vikosi ndio vinaingia uwanjani kwa wakati huu. Mlinzi huyo wa klabu ya KCCA. Na baada ya kumaliza nyimbo za taifa kutoka pande zote mbili, wakati huu kila kikosi tayari kimeshakwenda upande wake. Ni mchezo muhimu kwelikweli, na hawa ndio waamuzi katika mchezo wa leo. Suleiman Jama kutoka Djibouti ni mwamuzi wa kati, na kumbukumbu kwa Uganda The Cranes wenyewe wamefuzu mara 5, kwa upande wa Tanzania wamefuzu mara 2, wakiwa Mzamiru Yassin anaonekana kuwa pale akiwa anapeana maelekezo zaidi. Na Uganda The Cranes, mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, Derrick Ndahiro anaingia kwenye kikosi fullback ya kushoto akichukua nafasi ya Sadam Juma. Daniel Yanga ameanza leo hii, John Raphael Bocco, Mzamiru Yassin na Faisal Salum Fei Toto. Naam, tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha anza. Ni mchezo muhimu kweli kweli wa kuwania kata tiketi ya kushiriki fainali za CHAN. Mali iko pembeni kule kwa Rogers Mato. Rogers Mato ameutoa nje. Moses Waiswa amepeleka chini chini ile, napita upande wa pili, lakini Micho Milutin Sredojevic, kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye kabumbu ya Afrika, lakini amejikuta anaupeleka nje. Hana Janza, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, kwa sasa ndiyo kocha mkuu. Benchi la ufundi la Stars ikionekana pia Mecky Maxime, Gavin Kizito Mugweri fullback right. Ishojaza ndani kuna anajibua tena kwa kichwa, mali iko juu juu, warejeshwa tena ndani, Nondo Mwamnyeto. Mali iko juu, bado utulivu hakuna. Aset mazingira rafiki. Aishi Salum Manula anakwenda kukaa imara, kwenda kurusha Kibwana Mzamiru Yassin kwa Kibwana Shomari. Mzamiru na Emina cross ndani huko John Raphael Bocco, mpira unakwenda nje. Hali kulenga lango, mpango ambao ulitengenezwa na Mzamiru Yassin, cross nzuri aliyojaza ndani, lakini John Bocco madhambi amefanyiwa Rogers Mato wa Iswa. Ruka juu Dickson Job, lakini akamfanya ngazi mpinzani. Ameshajazwa mpira mrefu ndani huku, naicheza tena kirejesha ndani, lakini anakwenda nje moja kwa moja. Haya, nyuma ya mpira ni Derrick Ndahiro. Ameshaujaza ndani kule, Aishi Manula wa kwanza. Cheza tena kwa kichwa mali. Haya, hatari katika lango la Stars. Anaokamata Aishi Salum Manula. Hey, ilikuwa kuna mazingira ya kutaka kuzembea zembea. Mpira ulipigwa kwa kichwa na Martin Chiza. Bakari Mwamnyeto akashindwa kuwa na utulivu wa kuondosha awal. Rogers Mato akaenda pale pale. Hana Janza naendelea kuangalia akiwa anatoa maelekezo pia. Moses Waiswa Moses anajaza ndani huku Rogers Mato. Rogers Mato, mwamuzi anafunika mkojo penalty. Amefanyiwa foul Rogers Mato. Wachezaji wa Stars wanapeleka pressure kwa mwamuzi wakiashiria kwamba mpira ama madhambi yamefanyika nje ya boksi ya 18. Na mwamuzi ameshikilia kadi ya njano. Yuko chini Rogers Mato pia. Bado wachezaji wapo kupeleka pressure. Jonas Gerard Mkude alifanya madhambi kwa Rogers Mato. Na waamuzi hakuwa na ajizi hapo, akafunika mkwaju penalty. Moses Waiswa Ndondi na Aishi Manula, mkwaju penalty. Waiswa! The Cranes wanaandika bao la kwanza katika mchezo huu, na ikiwa ni mchezo wa marejeano kwenye aggregate wanakuwa na bao mbili, bao la mapema, bao ambalo pengine litawapa nguvu zaidi.
Moses Waiswa Ndondi amerudi nyumbani. Huyu alikuwa Afrika Kusini Super Sports United, na leo anamlipa Milutin Sredojevic Micho kwa kuandika bao la uongozi. Daniel Lyanga Mimino cross, lakini anababatiza mali imekwenda nje. Kona hii italeta nini? Imeshaianza kona fupi na Mimino cross ndani kule na kwenda kucheza mpira kwa kichwa. Amekuwa na hiyo tabia. Mecky Maxime, nahodha wa zamani wa Stars. Mohamed Hussein imejaza ndani kule, mchezo kwa kichwa kiondoshwa kwenye eneo la hatari. Faisal Salum wanteleza, lakini ameukamata. Atakwenda Milton Karisa, amefanyiwa foul na mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Mohamed Hussein katika dimba la St Mary. Kadi ya njano anaonyeshwa Derek Ndahiro, fullback ya kushoto. Waiswa Moses kapitisha mali katika nafasi, lakini moja kwa moja Mohamed Hussein, hakuna muda wa kupoteza. John Raphael Bocco katika line. Hey, ametoka nao nje moja kwa moja. Haya, ishajaza ndani kule Sopu na kamata mlinda lango Alionzi Nafiani. Namna ambavyo walikutana Siraji Sentamu, tazama mpira ulivyochongwa. Siraji Sentamu akakutana na Alionzi Nafiani, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ndani kuna cheza kwa kichwa, hatari katika lango la Stars, akiwa anakaa imara Aishi Manula. Ilichongwa cross, Bakari Nondo Mwamnyeto akaunganishia tena kwa kichwa na Dickson Job. Daniel Lyanga, Jonas Gerard Mkude ameujaza ndani, Feitoto Mkude, Sopo ameusait, Mzamiru Yasin anapiga na rejesho tena. John Revita, clearance, clearance, Kibwana Shomari, madhambi amefanyiwa Kibwana. Abdul Suleimani Sopu na Feitoto ako nyuma ya mpira. Sopu ameshaujaza ndani, nachezwa kwa kichwa. Haya, Dickson Job katika nafasi, Sopu anaokamata mlinda lango John Revita, Derek Ndahiro. Haya, obstruction amekutana na Mzamiru Yasin, Derek Ndahiro na Mzamiru Yasin, na anamiliki shule za St Mary, balozi wa Tanzania nchini Uganda. Job Dickson. Haya, jaribu kusogea tena, amekosa balance na mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi na John Revita. Beach soka, timu ya taifa ya Uganda ya beach soka, soka la ufukweni, lakini kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya KCCA akitokea kwenye kikosi cha Express Tai Mwekundu Red Eagles kutoka Kampala. Moja klabu ya Simba, moja Young Africans, lakini wote ni Stars. Hamed Hussein anaokamata mlinda lango Allianz, lakini ana asili ya Sudani Kusini. Mohamed Hussein alimchungulia, makadirio yalikuwa mazuri katika kuvusha kwenye safu ya ukuta uliopangwa. Feitoto, mpira mrefu, John Raphael Bocco, Bocco John Raphael, Daniel Lyanga katika nafasi, Lianga Daniel Lyanga kwa kisigino, inashindikana. Olala, Alionzi Nafiani. Tazama mpango ambao ulitengenezwa huu. Gavin Kizito Mugweri, mpira ulimgonga Dani Lianga, kaurejesha nyuma kwa kisigino, ukamkuta Youngman Marvin. Mzamiru Yasin amefanyiwa madhambi na Youngman Marvin. Haya, katika line jaribu kusogea tena, Lianga mpira wake umeenda nje. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, yani matokeo ya jumla, wako mbele mabao mawili, Stars hawana kitu. Feitoto wanaimimina ndani huku wanaukosa mpira Mzamiru Yasin, nafasi ambayo hawakuitumia vizuri.
Haya, Sopu katika line anamimina ndani Kuboko John Raphael ameshindwa kuupata mpira. Sopu namna ambavyo anauingiza mpira ule katika pochi. Richard Basangwa amefanyiwa madhambi na Mzamiru Yasin. Ni Richard Basangwa ambaye ameingia kipindi hiki cha pili, miongoni mwa nyota ambao sifa yao kubwa ni kutunza mpira katika robo tatu ya mwisho. Kiungo mshambuliaji wa zamani wa Vipers. Ameshajaza mpira mrefu mbele kule katika nafasi, mpira unakaa kambani, bao la pili. Ni bao la pili, ni Richard Basangwa. Mchezo wa awali alitokea benchi ya kufunga, Travis Mutyaba akafunga. Leo katokea bench, ameusoma mchezo, anakuja anaandika kamba ya pili kwa Uganda The Cranes. Milutin Sredojevic Micho anakumbatiana na Alionzi Nafiani Kinda ambaye ametokea kwenye kikosi cha under 20 na huyu alkadhalika Richard Basangwa. Mpira ambao umechongwa mrefu na Moses Waiswa unamkuta Richard Basangwa na anaandika bao, na yeye ni miongoni mwa nyota ambao wanaofahamu vizuri uwanja huu, anakipiga kwenye klabu ya Vipers. Tazama bao hilo, ameruka mbele ya walinzi Bakari Mwamnyeto pamoja na Mohamed Hussein, hao kuchukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude Afrika Mashariki. Na huyu ni Hana Janza alitamba zaidi akiwa na Chipolopolo. Mulondo Livingstone. Haya, hatari katika lango la The Cranes. Amefanyiwa madhambi Abdul Suleimani Sopu, anaonyeshwa kadi ya njano. Livingstone Mulondo akaamua kufanya madhambi mbele ya Abdul Suleimani Sopu. Tazama, ilikuwa mbali kweli kweli, akaamua kumshika kwa mkono wake wa kulia na Abdul Suleimani Sopu, mwamba kutoka Kilwa Songo Songo Lindi, alikuwa anataka kupenya pale, lakini ndio hivyo tena. Livingstone Mulondo akamwambia hapana, hakuna namna ya wewe kupita hapa. Livingstone Mulondo alikuwa kipatna na Halidi Lwaliwa katika kikosi cha Vipers kilichocheza dhidi ya Young Africans katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Abdul Suleiman Sopu umegonga engo, umerudi tena ya pili hii, anataka kufanya acrobatic lakini akiwa yuko chini Daniel Yanga, imeshindikana. Mabadiliko na Mzamiru Yasin, ilipigwa hii, mlinda lango akajinyoosha lakini ikagonga katika nguzo, ikarejea tena. Daniel Yanga akataka kupiga akiwa yuko chini, lakini Youngman Marvin akauondosha mpira na aliyemalizia shughuli ya kuondosha mpira kwenye eneo la hatari ilikuwa ni Gavin Kizito Mugweri. Hiyo hapo clearance. Derek Ndahiro ameshindwa kupata mpira. Feitoto ameujaza ndani kule, amekaa imara. Nafiani Alionzi. Basangwa Richard naitenga pembeni, Rogers Mato anamimina cross ndani kule, yarejeshwa tena ndani, Rogers Mato! Kama ni jahazi basi lipo kwenye kina kirefu kweli kweli, na mbao zake zimeanza kupitisha maji. Kama utayapima kwa asilimia, basi ni asilimia 20 tu. Rogers Mato anafunga bao, nyuma yake kukiwa kuna Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto wanaangalia tukio lilivyotokea ama linavyotokea. Milton Karisa asisti yake nzuri, anamaliza biashara Rogers Mato, mshambuliaji wa zamani wa Proline. Haya, Daniel Lianga, Lianga Dan anataka kukeiva mala, kaamua kucheza na Kibu Dennis, Abdul Sopu Suleiman. Kibu Dennis Prosper, jaribio lake linakuwa dhaifu, moja kwa moja kwa Alionzi Nafiani. Habib Haji Kiombo anaingia, anachukua nafasi ya John Raphael Bocco. Teps Evans ameshajaza ndani kule kwenda kucheza kwa kichwa, lakini boli imekwenda nje kwa ishara ambayo anaionyesha. Alikutana pale na Habib Haji Kiombo, lakini pia Livingstone Mulondo katika benchi la ufundi.
Habib Kiombo takupita pembeni kule, Kiombo, Habib Kiombo anakataa Alionzi katika nafasi, Daniel Yango msukumo tena mbele, Daniel Yanga, Yanga Dan kwa Kibwana Shomari, Kibwana Shomari anaipibina chini chini katika nafasi acrobatic, lakini ni ya clearance. Na safari ya dakika 90 ya mchezo huu imemalizika katika dimba la St Mary Kitende jijini Kampala.